Karibu katika kipindi cha Sisi na Wao. Mimi ni Bully Chandy. Kipindi cha Sisi na Wao tunaweka mada mezani, alafu tunazijadili pande mbili. Sisi tunasemaje na wao wanasemaje.
Kwa jina naitwa Maulidi Ali, ila mimi ni mpangaji.
Mimi mwenye nyumba.
Nafikiri sio swala geni kusikia kwamba nyumba za kupanga haziishiwi vituko, zina vurugu. Unafikiri tatizo ni nani?
Wapangaji ndo wana tatizo, wana vikwazo, yani purukushani yani.
Wao wenye nyumba ndo changamoto.
Tatizo ni wote tuna tatizo. Wapangaji wana matatizo, lakini na wenye nyumba nao wana matatizo.
Tatizo ni wapangaji kwa wapangaji au wenye nyumba kwa mpangaji.
Wapangaji ndio matatizo.
Tatizo la mpangaji, usumbufu unakuwa kwenye kodi. Mnakubaliana miezi mitatu, ikifika miezi mitatu hakulipi kwa wakati na umuoni.
Hapana, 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 sio kweli. Hakuna mtu ambaye anaweza akakaa kwenye nyumba ya mtu afu akadharau masuala ya kodi.
Kama hakuna mawasiliano mazuri baina ya mwenye nyumba na mpangaji, utamuona mwenye nyumba ni mkorofi, lakini hapo tatizo ni la mpangaji mwenyewe.
Kiukweli nilikuwa narudi nyumbani usiku, natoka usiku.
Inapofikia kipindi cha kodi, kama inafika mtu kama hauna, toa taarifa mapema.
Unaweza ukampa taarifa. Umempa labda taarifa tarehe 10 nitakulipa hela yako. Tarehe 10 umekosa.
Wenye nyumba wengi wanachukia maendeleo ya mpangaji wake.
Hamna mwenye nyumba ambaye anatoa bili ya maji au bili ya umeme. Hamna.
Nafuta kutokana na hali ya maisha, utakuta mimi na vyumba 7, mpangaji ana chumba kimoja.
Utaratibu unatakiwa waonyeshe wenzio bili iliyokuja ili muigawanye sawa sawa.
Unakuta ni pachafu, ina maana mwenye zamu yake kalala hadi saa 3.
Muda wa kurudi mwisho saa 5.
Geti mwisho linafungwa saa 4.
Sheria ziko nyingi, ila hamna sheria ambayo inakera inachefua kama kupangiana muda wa kurudi usiku.
Unarudi saa 6 za usiku mgongee mpangaji mwenzio, itakuwaje?
Kuna wengine wanafungulia mziki mpaka saa 7, saa 8.
Labda umeme mnanunua shilingi 5,000. Mtu anatumia pasi, friji.
Mimi si mpangaji na kulipa kodi yako. Sasa nipe basi uhuru.
Unakuta mtu kashakuja anapapala, rangi imepigwa hata mwezi haijaisha, anaanza kusema hii rangi mbona imepauka. Unajua huyo sio mtu.
Yaani ukitaka kuyajua hayo yote unahamishwa ndani ya nyumba.
Utakuta anakununia ghafla mafumbo, huku wewe umeweka nyimbo ya dini, yeye kaenda kuweka singeli.
Mwenye nyumba alienda alizima kwenye katauti yake kule ndani, kwa sababu ile main switch iko ndani kwake. Alienda alichomoa zile nyaya mbili ambazo zinaleta umeme kwangu.
Kuna baadhi ya wapangaji wana majibu mabaya sana.
Kuna wenye nyumba wengine hawapendi wageni.
Kuna mpangaji siku moja alirudi amelewa.
Kuna mpangaji mwenzetu alikunywaga sumu.
Mpangaji na mke wake walijizo mpaka wameshikana visu.
Walipigana mnusu kuvuana nguo huko ndani.
Hayo ni mambo ya kawaida katika nyumba za kupanga.
Ugomvi wa wapangaji nimeingizwa na mimi mwenye nyumba ni.
Kwangu mimi nitamwangalia kwanza mpangaji mwenye familia.
Hapendi upendeze, hapendi ule vizuri, hapendi ufanye kazi.
Kwa hiyo wao kodi yao ndo riziki yangu.
Kutegemea tu kodi nayo ni changamoto, kwa sababu unaweza mtu ikapitiliza hata siku mbili hajakupa kodi ukahisi kama namna gani vipi.
Ni biashara, kwa sababu mpaka unampa hela yake, na maana tayari kama mnauziana chumba na pesa.
Ile ni biashara kwa kweli. Maana kama hivi mtu unavouza miogo, unauza mandazi, unauza chai, unauza nguo, ile ni biashara kama biashara nyingine. Na maana mtu ametumia akili, ameona asiwekeze kwa biashara ndogo ndogo, akawekeze kwenye nyumba. Na wao pia wameturahisishia sisi tupate sehemu ya kuishi.